Bwana Bongo tumebarikiwa kuwa na mastaa wa kike wenye muonekano mzuri sana, kuanzia rangi, shape and everything ambacho mtoto wa kike mzuri anatakiwa kuwa nacho, ndio kitu ambacho mastaa wetu wa kike wa Bongo wanacho, na kiukweli wamekuwa wakiwachanganya na wakiwasomboa mastaa wengi wa kiume na wakitamani kuishi nao kimahusiano kutokana na uzuri wao ambao wanao. So leo nakuletea listi ya hao mastaa wa kike ambao wanawasumbua watoto wa kiume wa hapa Bongo kutokana na urembo wao na uzuri wao, na wengi ni mastaa ambao wanatamani kuishi nao kimahusiano. Miongoni mwao ni huyu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ukianza kumchagulia au kumpa sifa zake, of course unaweza ukaanza kuhangaika ni sehemu gani ambayo unaweza ukaweka kasoro kutokana na uzuri wake ambao anao. And of course Hamisa ni mzuri kuanzia rangi, shepu mpaka sura. Mmoja kati ya watu ambao wamewahi kutoka nao wamewahi kumsifia sana ni Diamond Platnumz, Kevin Swaxi, Majizo pamoja na watu wengi sana ambao wameishi nao kwenye mahusiano wakimsifia kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana muonekano mzuri sana, na mpaka wabongo wengi wamempa jina la kivutio cha utalii hapa Bongo. Yaani mastaa wengi sana wa nchi za nje wanatamani kuishi na Hamisa Mobetto na kupitia yeye wanaifahamu nchi yetu ya Tanzania. Miongoni mwao ni Rick Ross ambaye ameonekana kuupenda sana muonekano wa Hamisa Mobetto na muda wote anapenda kuwa naye karibu, kuongea naye na kuenjoy naye pia. Niliona of course miezi miwili iliyopita alimpigia video call na wakaongea kwa pamoja wakiwa live kule Instagram. So unaweza ukaona namna ambavyo Rick Ross na mastaa wengi wa nje wa kiume wanatamani kuwa na Hamisa Mobetto na wanamuelewa big time. So baada ya kumtazama Hamisa, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Fahyvanny. Pia kaingia kwenye list yetu, na Fahyvanny tunafahamu uzuri wake na urembo wake ndio ambao umemfanya Rayvanny amemuapproach na kuishi naye kwa pamoja. So ukimzungumzia Fahyvanny unamzungumzia miongoni mwa mastaa wa kike ambao kwanza wana muonekano wa kipekee sana yani, na ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanajiamini sana, wasipotumia filter wanajiposti na bado ule uzuri wao unabakia pale pale. Lakini ni star pekee ambaye alinyoa na muonekano wake ulionekana vizuri. Unajua sio kila star ambaye ananyoa anapendeza, lakini Fahyvanny alinyoa na muonekano wake huwapa kama unavyoona, lakini bado alikuwa mrembo sana na alikuwa mzuri. Watu wengi walimpongeza kwa hii style yake na wengi walitamani aendelee tu na hiyo style kwa sababu alipendeza kinoma noma. Na uonaje huo muonekano wake alivyobadilisha style yake ya nywele? And of course kuna kipindi ambacho alinyoa kipara pia akawa anaonekana na kipara, so hapo nywele zilikuwa kidogo na huko juu ndo nywele zinaonekana zipo na zimekuwa za kwake. Kama hizo nywele ambazo unaziona hapo ni nywele zake, si ndio? So Fahyvanny ni miongoni mwa wastaa ambao wamebarikiwa rangi, wamebarikiwa umbo, wana umbo fulani hivi ambalo akivaa nguo yoyote ile inamtoa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitamani kuishi naye kimahusiano. Japokuwa tunafahamu Fahyvanny yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, lakini wengi wamekuwa wakitamani kutokana na uzuri wake na namna ambavyo anaonekana. Ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendwa sana na watu wengi, lakini kwenye swala zima la muonekano na nguo anapendeza sana sana sana. Fahyvanny bwana, tumpe maua yake, ana vitu vingi sana vya kumsifia na tukiendelea tutakesha hapa. So baada ya kumtazama Fahyvanny tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Nandy. Pia ameingia kwenye listi yetu na miongoni mwa warembo ambao urembo wao tumeanza kuona zamani, huwezi acha kulitaja jina la The African Princess Nandy. Nandy alikuwa mzuri alivyokuwa mwembamba hapo kitambo na bado amekuwa mzuri mpaka sasa hivi na ameendelea kuwa mzuri zaidi alivyopata mtoto. Kuna watu ambao walikuwa wanasema Nandy akipata mtoto muonekano wake utabadilika, sura yake haitakuwa na urembo, pia atakuwa kama mama hivi na vitu kama hivyo. Viliongelewa sana na wananzengo walifunguka, lakini baadaye baada ya Nandy kupata mtoto, namzungumzia Kenaya, amezidi kuwa mrembo na amezidi kuwa mzuri, na sasa hivi kuna product za ngozi ambazo anaziuza ambazo anazitumia kwenye mwili wake ndio zimezidi kumfanya azidi kuwa mrembo zaidi, azidi kuwa mzuri na muonekano wake unabadilika kila siku. Ndio maana Billnass anazidi kumpenda Nandy kutokana na muonekano Yake, seli yake, namna ambavyo ana behave kwake na vitu vingi sana kutoka kwake ambavyo vinawafurahisha watu wengi na mastaa wengi pia. So ukimzungumzia Nandy, unamzungumzia miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendwa na watu wengi sana, lakini pia amekuwa na fashion tofauti tofauti ambazo zinawachanganya watu wengi. So mwili wa Nandy ukiutazama vizuri ni mwili ambao unaweza kusema unakubali tu staili moja ya mavazi, kwa sababu Nandy ni kama mdogo mdogo hivi, then mfupi, hajapishana sana mwili wake na Fahyvanny, lakini ukimtazama unaona kabisa kwamba Nandy ana uzuri fulani hivi amazing kabisa, na uzuri fulani hivi wa tofauti kabisa. Yani unaweza kuenjoy ukimtazama muda wote, unaweza ukamuenjoy akivaa nguo ya aina yoyote ile, na ndio maana mastaa wengi wa kiume wamekuwa wakitamani kuishi naye, lakini ameolewa tena, ndio hivyo, amewaiwa na Billnass, si ndio? So watu design fulani hivi kama inabidi watulie kidogo, wazingatie na waweke heshima. So baada ya kumtazama Nandy, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Abigail Chams. Ameingia kwenye list yetu pia. Abigail bwana ni Black Beauty, unaweza ukawaita hivyo, na bado ni mdogo sana huyu mrembo, na ukimtazama vizuri unaweza kaona kabisa ni miaka 20 hivi 21 ndio miaka ambayo anayo, yani ni bado mdogo sana, lakini ndio hivyo ameshakuwa star tena, na ni miongoni mwa mastaa kike ambao wamekubali ngozi yao namna ambavyo ipo, hajataka kujiongeza, hajataka kutumia product ambazo zitamfanya ngozi yake ibadilike awe mweupe. Amejikubali na ngozi yake nyeusi na anaonekana vizuri sana kwenye hiyo ngozi yake nyeusi, na watu wengi wamekuwa wakimpenda na wakimuenjoy kwenye rangi yake hiyo hapo ambayo inawavutia watu wengi sana. So Abigail pia ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya. Ameingia kwenye list yetu pia, na Irene hii inaitwa Peace in Town. Ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao hawazeeki, hawachuji, yani kila unavyozidi kumtazama ndivyo ambavyo anazidi kuwa mzuri. Yani amekuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wanapendwa na watu wengi sana kutokana na muonekano wake na namna ambavyo anajipenda. Unajua Irene bwana ana muonekano wa kipekee sana na muonekano wa kitofauti kinoma noma, na miongoni mwa mastaa wa kiume ambaye kufunguka kwamba anamuelewa namna ambavyo alivyo ni Mbosso, yule Mbosso wa WCB ambaye kufunguka kabisa kwamba anamkubali Irene Uwoya na anapenda namna ambavyo alivyo na namna ambavyo anaonekana, si ndio? So Irene bwana, Mbosso anakukubali na anakuelewa kinoma noma, si ndio? Baada ya kumtazama Irene Uwoya ndio ambaye anatufungia list yetu siku ya leo, miongoni mwa mastaa wa kike ambao ni warembo zaidi na wanawachanganya mastaa wengi wa kiume kutokana na urembo wao. So make sure subscribe na turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.